Mungu inshallah amsaidie, amhifadhishe Qur'ani, ampe elimu nyingi, na ujanja huu aliokuwa nao utamsaidia nyinyi. Na hayo ndio watoto wanavyokuwa hivi, kidogo kidogo watanyooka. Na la mwisho niseme wanafunzi wote wa kike, wale wakubwa na wadogo, hawa wa kiume huko kina Mkamba na wenzi wao, kiongozi wao ni Maalim Kamba. Simama. Tulishamtangaza madrasa, ndio khalifa, anaitwa Mwita Khalifa, wenyewe wanamuita Khalifa, ndio Khalifa Kamba. Tulikuwa kwenye wanawake hatujamtangaza. Sasa leo inabidi nimtangaze rasmi kwenu, sio ni wazazi hawa wanafunzi wetu wakubwa waliokuwepo sasa hivi ndani na wengine wako nje huko. Kiongozi wao atakuwa Amina binti Abubakari.
Takbir.
Amina binti Abubakari kama alivyosema mwenyewe, kwanza wajalie kila la kheri wazazi wake, wametuamini. Mzee Bakari huyu tunamchukua mwanawe huyu, saa nyingine saa 6 za usiku, saa 7. Kuna siku tulikuwa studio huko usiku saa 7, saa 8. Amina akakumbuka, jamani, mimi nyumbani sijaaga leo vizuri, naombeni simu nimpigie baba. Kampigia simu babake Mzee Bakari, ongea na baba, ongea na babake. Nikaongea na Mzee Bakari, akasema kumbe ni wewe, basi baki naye huko, baki naye huko mpaka. Tazama imani ya mzazi kwa mwanawe. Tumerudi naye ni salama, na leo yuko chuo huyo, yuko chuoni, lakini madarasani hakosi. Kwa hiyo naamini atatusaidia. Kwa hiyo wewe Amina, wewe utasaidiwa na wenzi wako, lakini tupambane kuhakikisha tunapata kizazi na wanafunzi watakaosoma vizuri. Wadada wote tuwapate kwa wakati, uhakikishe unawaunganisha wanapatikana, walau isiwe shughuli mpaka shughuli. Baada ya kusema hayo, kuna kitu nimesahau jamani, tukumbushane.
Shekhe, vijana wengi huwa wanapenda kuwahi madrasa. Tatizo liko kwetu sisi wazazi, tunawachelewesha.
Inshallah. Mzee Bakari anasema vijana wengi wanapenda. Sasa haya Mzee Bakari ya kusema ni mengi, lakini hapa sio mahala pake, kwa sababu tunacho kikao cha wazazi na tunajua kinafanyika Jumapili au Jumamosi ya mwanzo wa Ramadhani. Eti Jumapili, Jumamosi. Jumapili ya kwanza. Jumapili ya kwanza ya mwezi. Hebu tumsikie katibu.
Katibu wa kwanza hapa chuoni.
Mama ananiambia tulikuwa Jumapili ya mwanzo baada ya kumaliza tamasha tuweke kikao. Na mimi nimuombe tuje kwenye hiyo hiyo Ramadhani. Mbona umekumbuka Ramadhani Jumapili ya mwanzo tukae wazazi, walimu, kamati zote, na mzee mwenyewe ananisikiliza, katibu wetu hapa na katibu wa kamati ya wazazi, tukutane watu wote, tutazungumza mengi.
Kikao kitafanyika pale pale Madrasa
Sheikh Vumbi, tuangalie na sisi kuna.
Kuombeni nyie, Mungu afanye wepesi inshallah.
Maana speaker Aisha.
Inshallah. Umeona vizuri hapo. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumza kwenye kikao chetu. Al-Fatiha. Leo dua ataomba kijana wangu Sharif Hussein Bashir El Musawi, ndio nampa nafasi hii. Uone namna gani NNEEMAT Ridhwa tunawekeza. Leo nipo mimi, kesho nitakuwa sipo, nitahitaji dua. Sharif Hussein Bashir El Musawi,
Sheikh Vumbi, na sisi tuko niaba tuongee basi.
inshallah.
Sheikh Vumbi. Tuba.
Aiwa bwana, sisi tumedua.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا جملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة، أعذنا من موجبات الندامة، إنك أنت السميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا منا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الدين وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
Alhamdulillah.
Harusi ya Mwalimu Mkamba ilikuwa niseme hapa, lakini nimepokea message kwamba familia nayo inatuomba tusubiri kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa naitoa hapa naipeleka Masjidi Dume pale, lakini family nayo ina mipango yake.
Wewe soke.
Kama unavyojua Mkamba huyu kwangu mimi ni mwanafunzi, lakini sasa familia nayo imeniambia tukae pamoja, basi inawezekana ikapelekwa hata mbele Zanzibar, sababu ana asili ya Kipemba huyu naye. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo tutawatangazia lakini inshallah harusi iko pale pale, tutaitangaza inshallah. Basi baada ya kusema haya, nawapenda sana. Inshallah tukutane tena Mungu akijali, kuwapa ruhusa.